Sisi lazima tunavyotoka Iringa tuage, twende tukaage pale kwa mtu wa Mkwawa, tujue kwamba tunakuja kufanya kitu gani. Tuna mpango mkakati wa kuhakikisha tunafanya kila yaliyo makubwa kwenye nchi hii kuhusiana na timu yetu, na leo tutawaonyesha. Mimi nakwambia hapa tunacheza naye mpinzani wetu Al Masry, asipokula sita leo hii ni dai 50,000 hapa, gari zetu zitakuwa ziko hapa.
Mimi niko hapa matajiri wa Mafinga.
Nakwambia tusipopiga sita, njoo hapa, njoo hapa tutakabidhi. Nakwambia kabisa tumejipanga na wale, mimi nakwambia nakupa dakika 20 tu za mwanzo.
Nipo hapo. Msikowapiga sita,
50,000 njoo uchukue hapa.
hata ukiwapiga nne mmefuzu, lakini 50 ipo.
Nakwambia sita utakuja hapa uje uchukue posho yako.
Jamani Mungu wewe, nakushukuru.
Lakini kingine nachoweza kukwambia kwamba huu uwanja wameuchafua, wamefanya, walitaka kuleta vitu fulani vya shida shida.
Uchafuaji, wamechafua kina nani? Wakina nani?
Si wapinzani wa kwetu wa humu ndani wanajifanya wanaenda airport na nini, wamewapa mbinu wale jamaa wapitie mkono wa kulia, mlango wa kulia wa kushoto. Lakini nakwambia kitu kimoja, leo ndo tawaonyesha kwamba hii ndio Simba, na sisi leo hii tukivuka shughuli imeshaisha. Ili kombe ni la kwetu. Na kuwapia Kocha Fadlu mwenyewe amesema mwenyewe endapo hatofuzu yupo tayari kuwajibika.
Yeah.
Ninachokuambia kwamba kila kitu hapa kiko vizuri. Tumebadilisha kila kitu. Yaani hapa wanavyoingia na kuambia dakika 20 za mwanzo zitakuwa ndo dakika za kumaliza game. Kwa sababu dakika zinazoendelea watakuwa wanalala. Ila dakika 20 za mwanzo Simba atafanya kila kitu kinachowezekana
Tutoa.